Mimi ni Pasco Mwere the PM. Leo imekuwa siku nzuri sana kwangu kikazi kwa sababu nimepata bahati ya pekee sana kukaa na mwalimu wa mpira Malale Hamsini Kea, moja kati ya walimu ambao mimi binafsi na wahusudu kwelikweli. Yako mengi ambayo nitatamani kuyafahamu kutoka kwake, ambayo ninaamini kabisa wewe ambaye unatutazama utakuwa na mawili matatu ya kujifunza. Mwalimu, heshima yako sana.
Okay bwana, shukrani sana.
Uko vizuri?
Sana tu.
Majukumu yako yanaenda vizuri?
Ndio hivyo hivyo tu. Yaani ujue ni mambo ya boli kama ni baharini vile. Kuna siku bahari unaikuta shwari, kuna siku unaikuta bahari iko chafu, ndio hivyo.
Malale Hamsini ni nani?
Mimi ni kiujumla ni mzaliwa wa Fuoni kule Zanzibar. Kwa hiyo yani ulivyoniuliza ni nani, mimi ni kocha. Lakini sikufikia ualimu tu, nilianza kwanza nilicheza mpira kwenye ngazi ndogo ndogo mpaka nikafika ngazi ya timu ya taifa. Nikawa ni mwalimu kwenye ngazi ya timu ndogo ndogo mpaka tena sasa hivi nimekuwa ni mwalimu ni wa ligi kuu zote ya Zanzibar, nimefundisha mpaka na huku bara.
Na umeanza lini kazi yako hii ya ukocha? Yaani rasmi sasa bana, hii kazi ndo nimeianza sasa, ndio inanipa riziki mimi, ndo kazi kama kazi.
Nikiongea hivyo nitaongea ni uongo zaidi. Yaani hii kazi ya ukocha kama ni ulevi tu, siku uloanza siwezi ukaijua. Lakini unakuwa unaanza kidogo kidogo, maana yake moyo umefundisha watoto, imekukolea. Lakini kabisa kuanza ukocha nilianza mwaka 1999. Kuna timu moja kule Jumbi Faru ya watoto waliniita, bwana njoo wewe unatusaidia saidia, lakini kipindi hicho na mimi bado ni mchezaji bado, lakini nikifanya mazoezi asubuhi nikaenda jioni nawasaidia kidogo, ni vijana ni wadogo wadogo. Kiufupi ndipo ilipoanza kunikolea hii kazi. Lakini ungeniuliza mwanzo kabisa enzi hizo ni miaka ya 94, uniambie unatarajia kuja kuwa ni mwalimu wa mpira, ningelikataa. Ni kwa sababu moja tu, kuna siku ni mwalimu wangu ni marehemu anaitwa Shabani Ramadhani, tulikuwa tunacheza mechi na timu ya Shangani ambapo tayari sisi tukidraw tunaukosa ubingwa wa Zanzibar. Ilipofika kwenye dakika 89 tumefungwa goli na sisi draw hatumo. Nilimuona ni mwalimu wangu jinsi alivyokuwa anatetemeka na nikamuhisi anavolia. Siku ile mimi nilisema mimi kama ndio kazi yenyewe ndo hii basi mimi sihitaji tena. Lakini Mwenyezi Mungu alituita, alituambia tu bana, mimi ni mwalimu wenu hapa sasa hivi fanyeni mnavyojua, lakini mechi tusipoteze. Lakini Mwenyezi Mungu alijalia tukawini goli 2-1 kwa muda ule ule mchache, kwa sababu tulijitoa ni kwa sababu ni ya mwalimu wetu. Sasa hivi ukizingatia ni wachezaji wengi wanashindwa kujitoa ni kwa sababu ya mwalimu. Lakini sisi ni wachezaji wa zamani kiukweli ilikuwa tunajitoa kwanza ni mwalimu wetu tupate ni kuishi naye, alafu baadaye sasa tunaiangalia timu, alafu ndo unajiangalia wewe kama wewe. Lakini ukiangalia kwa muda huu sisi ni wachezaji wengi wanajitoa wao kama wao, alafu baadaye timu, alafu baadaye ndo mwalimu. Yaani mwalimu hataki kuondoka, wachezaji don't care, hawajali, hawalalamika. Lakini sisi zamani mwalimu wetu akifukuzwa, sisi wenyewe tunajikushanja, jamani sisi ndo tumemfukuzisha mwalimu. Kwa nini? Sasa ni kwamba sisi kwaga tunacheza kwa ule uchungu wa mwalimu wetu, kwa sababu tulikuwa tunaishi kama hizi family. Lakini hata hapa mimi nimelikuta kwenye timu yangu ya polisi. Misimu hii niliyokaa miwili, najivunia watu niliokaa nao, kusema kweli wanajitoa ni kwa sababu ya timu. Ndio timu ambapo ninaringa nayo na nina historia nayo, na hata kwenye kitabu changu kama nitakuonyesha nimeandika kwa nimekutana na wachezaji wa polisi wanajitoa ni kwa sababu ya mwalimu.
Unaandika kitabu mwalimu?
Yes, mimi ninacho kitabu.
Yeah, exclusive hiyo.
Lazima niwe na kitabu cha historia yangu, nimefukuzwa wapi na ilikuwaje. Kwa hiyo ni lazima mtu uwe unajisifu. Alafu wewe unaangalia niliteleza wapi, ndio maana walinitimua wa jamaa, ni wapi nimepatia, ndio maana nimekaa muda mrefu. Lazima kidogo uwe na historia kidogo.
Sawa mwalimu, huu ni msimu wako wangapi ukiwa ligi kuu kwa ujumla?
Ni kiujumla niseme ukweli ni ligi kuu, maana yake nitaanza Zanzibar tu.
Yes, na ukiwa kama kocha mkuu wa benchi la ufundi.
Kama niseme maana yake 2005 ndo nimeanza kuja huku bara. Lakini na hapo nyuma nikiwa kama ni kocha mkuu wa timu ya JKU kule Zanzibar nimetumika miaka miwili. Kwa hiyo ni ukiangalia kama ni miaka 8 sasa hivi kama ni head coach wa timu. Bado ni sio mzoefu mpaka sasa hivi.
Ndio.
Unajua kuna watu kwenye ukocha na miaka 20, miaka 30. Kwa hiyo sisi ndio tunafuatia kidogo.
Sawa. Na kwa sasa hivi umekuwa mwalimu katika hiyo misimu uliyoitaja, lakini pia umecheza mpira. Ni moment nzuri ipi ambayo unaiona ilikuwa kwa upande wako ukiwa unacheza au sasa hivi ukiwa unafundisha? Yaani ipi umeiona bana, hii nilienjoy sana au hii na enjoy sana?
Niongee ukweli, unajua ukiwa unaucheza mpira, ukiwa uko kwenye moyo unaenjoy sana kucheza mpira. Kwa sababu unakuwa huna stress za kufukuzwa.
Okay.
Sawa, eh? Lakini unapofundisha wewe stress zako unajua da hii timu ya watu kifaa vibaya tu mimi natimuliwa. Kwa hiyo unakuwa kwenye pressure muda wote. Na mtu yoyote anayetaka ni mafanikio. Sio mwalimu tu, sio mchezaji, sio mfanyakazi wa serikali. Unapowekwa kwenye sehemu yako, unapokabidhiwa kitu, unatakiwa ukifanye ili watu waliokukabidhi ni warizike. Sasa ukiona kazi yako watu wanaona kazi haiendi kidogo, uumize kichwa. Je, kwa nini kazi yangu ni haiendi sawa? Lakini mimi nimeenjoy sana ni kipindi hicho ninacheza bora. Na ubaya wenyewe mimi nilicheza mpira muda mfupi. Nimecheza mpira umri wako miaka 23, mpira nikaumia nikaacha, lakini najivunia kwa sababu nilicheza mashindano yote karibuni isipokuwa ni World Cup. Lakini nilicheza kwenye Challenge Cup, hizi national team zote. Nimecheza za Zanzibar Heroes, Tanzania Stars nimecheza. Sasa hilo kusema kweli nimejivunia, lakini stress kubwa iko kwenye ualimu. Kule kwenye mpira kule kama ni mchezaji tu unakuwa huna, yani huna stress yoyote. Yeah.
Sawa mwalimu, umesema tangu 2005 upo unafundisha na umekuwa na misimu mingi sana mpaka hivi sasa. Wewe unafikiri ni msimu gani ulikuwa bora sana kwako na ni upi, na pengine ni msimu gani ulikuwa mbovu sana kwako hadi hivi sasa?
Ni ukweli nitasema tu mwaka 2005 nilikuja mwisho mwisho.
Okay.
Nilipewa timu moja inaitwa Ndanda kwa sababu walipoona kule Zanzibar nimefika nusu finali kwenye Mapinduzi Cup na waliona timu yangu kidogo ilikuwa ina mwelekeo ina kidogo inacheza vizuri, wakaniita timu ya Ndanda. Kwa hiyo nilipoenda kwenye timu ya Ndanda ilikuwa ni msimu wa mwisho mwisho, zimebaki mechi 10 na zilibaki mechi 10 alafu zilibaki mechi 8, alafu ndio kipindi kile ligi kuu ina timu 12 na ile timu nilikuta ni ya pili mwisho. Kwa hiyo hata nilipoenda watu walishangaa, mwalimu kwa nini huyu ni hajai kufundisha timu ya ligi kuu bara na kuja anachukua timu kwenye hali mbovu kama hivi. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kwangu, lakini nilijipa moyo nikasema mimi si mwalimu, acha niende. Kama itashuka daraja basi ni kwenye kitabu changu nitaandika nichoe kushusha timu daraja. Lakini Mwenyezi Mungu ndio alijalia kutoka kwenye nafasi ya 11 mpaka ligi inaisha timu ipo kwenye nafasi ya 7. Yeah.
Safi sana. Hiyo nzuri sana mwalimu. Na kwa hiyo mafanikio yako makubwa kabisa kama coach ni yapi ambayo unaweza ukasema bana, ili mpaka hivi sasa nikiwa kama coach ili naweza nikalihesabu kama nimefanikiwa sana?
Unajua mimi ninazitrain timu za zenye level ya katikati. Unajua tusidanganyane, kwenye ligi kuna timu ligi inapoanza kila mmoja anakuwa na point. Kila mmoja anakuwa anataka ubingwa. Lakini utake usitake, duniani kote kwenye nchi zote kuna timu za juu, unajua kabisa kati ya ile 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 ndio timu itakao kuwa bingwa. Ukija akitokea mwingine huku inakuwa ni bahati, kama alivyofanya ni ile Leicester City kule Uingereza. Itachukua muda kweli kweli kuja kuchukua tena timu ubingwa timu kama ile. Lakini sasa hivi ukiangalia ni kwa Uingereza kule utambua tu Liverpool, Man City, Chelsea au Arsenal, Man United. Kwa hiyo ukiambua kina Spurs, sijui Leicester sasa hivi kina nani hao huwezi kuhesabia kwenye ubingwa. Kwa hiyo mimi uzuri wangu waga ninafundisha timu zile za level ya kati. Unaona? Kwa hiyo timu za level ya kati ukimaliza nafasi ya 5, ya 6 wewe umefanikiwa. Ya 7 bado hujenda mbali. Sasa kwa hiyo mimi ninajivunia hata Ruvu Shooting nishaye kufundisha. Ruvu Shooting tulimaliza kwenye nafasi ya 5 msimu wake 2017, 17, 18. Ndio mwaka ambapo paka nikatoa na mfungaji bora ni wa ligi kuu ni Abraham Musa, ambapo mimi nilimkuta na magoli mawili lakini alimaliza na magoli 16. Kwa hiyo mimi nilimtengeza nikamwambia Abraham alikuwa anacheza winga, nikamwambia Abraham kutokana na wewe utanifungia, nikamtoa winga nikamuingiza namba 10 kutokana na type yake aliyokuwa nayo. Tukamaliza kwenye nafasi ya 5. Kwa hiyo hiyo timu moja hapo kidogo ninajivunia, na sijajua Na wala sijaifuatilia sana kama ishawahi toka imeanzishwa Ruvu Shooting kumaliza kwenye nafasi ya 5. Hata vile vile nitaivunia hata timu ya polisi. Tumemaliza kwenye nafasi ya 5 msimu wa kwanza, msimu wa mwaka jana tumemaliza nafasi ya 6. Sijajua msimu huu nitamaliza kwenye nafasi gani. Kwa hiyo kwenye timu za katikati hizo ukimaliza kwenye nafasi za 4, ya 5, ya 6, basi mwalimu ni mafanikio pia vile vile. Yeah.
Na hicho ndicho unaweza kuwa unajivunia kwa Polisi Tanzania mpaka hivi sasa, kama hata ikitokea kesho haupo Polisi Tanzania, hicho ndicho ambacho unaweza ukajivunia.
Nitajivunia ni kwa sababu hata ni mwalimu atakayekuja ili apate kufanikiwa kuliko mimi lazima timu ipe nafasi ya 4. Lakini akiipa nafasi ya 5 basi bado historia itakuwa tu amefika sehemu ambapo mimi nime nini. Kwa hiyo ile hata ni mwalimu mwingine atakayekuja atakuwa na kazi ya kuweka timu hii kwenye nafasi ya 4, lakini nafasi ya 5 na ya 6 nimeshaweka timu. Sasa hata viongozi ni wa polisi wakiamua ni kuleta mwalimu, kwa hiyo ni kazi ni kumwambia hii timu ishakamata nafasi ya 5 na nafasi ya 6. Kwa hiyo sisi tunakuleta hapa timu yetu tunataka nafasi ya 4.
Timu nyingi sana ambazo umepita za ligi kuu kuanzia kule Zanzibar mpaka hapa, maanake ni kwamba umewafundisha wachezaji wengi sana. Mchezaji gani yupi ambao unasema bana, kwanza unajivunia mpaka kesho na kesho kutwa kwamba huyu nimemfundisha mimi na mpaka leo anaendelea kuwanyanyua Watanzania?
Ni wengi. Najua mchezaji ili afikie ni malengo lazima umpate mchezaji anayecheza national team kisha kuchukua sehemu ubingwa. Mimi wengi nimewafundisha na wamepita kwenye semaga, mimi sio mtu tu wa kusema fulani kapita kwenye mikono yangu, lakini kuna wachezaji wamepita kwenye mikono yangu ni wengi, akiwemo Faisal Salum nimemchukua ni underdog. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza, hata mashuti anoyapiga hayo mtamuoji, nani alikwambia upige wewe namba nini? Ushanifahamu. Kwa hiyo ni Faisal Salum mimi nimemchukua paka ni mchezaji akiwa ni mdogo, nimemchukua kwenye timu ya Central kule Zanzibar kule kuna mwalimu wake mmoja anaitwa Ponce, alikuja ni aliniambia bana kuna mtoto bana tumjaribu, njoo muone mwalimu. Nikaenda nikamwangalia nikasema, na ndio mchezaji niliyempa mkataba mimi miaka 5 kwenye timu ya JKU.
Bwana.
Wakati ninampa mikataba wa miaka 5, lile jeshi zima lilinigomea jeshi la JKU. Wakasema mtoto huyu nampa mkataba wa miaka 5. Ambapo kuna watu wewe, yani ni kiujumla walikataa. Lakini mimi nilielewana vizuri na mkuu wa jeshi la lile ya JKU, nikaongea naye nikamuelewesha, akafungwa mkataba wa miaka 5. Kwa mimi nikafanya naye kazi miaka 2. Akiwa kwenye mikono yangu naambia hivi, alikuwa ni mdogo sana. Paka sasa nikaa ninamchezesha ni dakika 10 anaingia, washabiki wananitukana juu, nambania mtoto, kumbe mimi nilikuwa ninamkuza. Unajua mtoto mdogo sisi tunapenda mchezaji, yani mchezaji akiwa mdogo automatic anakuwa na hamu ya kucheza, anacheza vizuri, lakini ukiwa unampa mechi na wakubwa mpaka anazoea unamuumiza. Sasa mimi nikaa ninampa tu mechi dakika 20, anacheza vizuri sana kuliko ni aliyetoka. Wananitukana watu, washabiki, unambania, humpendi, umeona? Lakini mimi akilini, lakini mimi nilikuwa namuita mpaka mwisho. Yeye mwenyewe alijenga kitu, alijenga ni mwalimu, mimi anipendi. Nikamwambia sikiliza, wewe bado mdogo, atakuumiza, hao unaocheza nao ni wakubwa, kwa hiyo ukiwapiga chenga wana hasira na wewe watakuvunja. Basi ndio hivyo tumefika mpaka hapo alipo, nimekaa naye miaka 2, baadaye tena tukachukua pale nini Zanzibar pale ubingwa, nikaa naye tukaenda naye Uganda, nikamwambia sasa mwanangu ndio unaanza kukua, ndo akawa mchezaji, nikamuingiza kwenye first 11. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe ukimuuliza mashuti kakufundisha nani kupiga, alikuwa apiga mashuti. Yeye hata na Mapinduzi Balama yule alipokuwa nimemkuta Alliance apigi shuti. Namba 8 yeye anacheza mpira apigi. Nikamwambia namba 8 usipopiga mpira golini huwezi ni ukascore. Kwa hiyo hao watu wawili najivunia kidogo sababu walikaa nao kwenye mikono yangu ni vizuri, basi nimekaa nao wamenielewa zaidi, na ninazidi sana kuwaombea ni kwa Mwenyezi Mungu ni waende mbele zaidi.
Kwa hiyo jana alivyokufunga ile juzi ile ulimpa mkono mwalimu?
Kama uliona kabla hata ya mechi alikuja kuleta heshima kwa sababu alijua mimi wapi nimemtoa.
Ndio.
Faisal ana kipaji toka alipozaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini anajua mwalimu wake wa mwanzo alikuwa ni mchezaji wangu, anaitwa Niponsi. Huyo ndo alionishauri njoo muangalie, nikamuona, tukamsajili. Kwa hiyo yule kapita kwenye mikono yangu, ninaweza nikaikwa kama mlorongo mkubwa alipita kwangu.
Wewe bahati nzuri sana unafuatilia mpira kidunia kabisa katika level ya tofauti tofauti. Wapo walimu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine umewaona kama vile ambavyo sisi pia tunawaona, inawezekana ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Mwalimu gani ambao unamhusudu sana?
Kwa kweli ni walimu mimi ni wawili na wausudu na ninawafuatilia sana. Lakini hao wote ukiwaangalia unaweza kusema wana tape moja, kumbe wana tape mbili tofauti.
Huyu wa Liverpool nani?
Jurgen Klopp.
Ya, na Guardiola ni wa Man City.
Okay.
Yani ni Guardiola toka yuko Barcelona. Na mimi ninacheza kipindi hicho. Nikaanza kufundisha, nilikuwa namuhusudu kutokana na jinsi alivyo. Lakini wale ni walimu haraka haraka utaona kama wana type ya ufundishaji moja. Lakini wale wana type mbili tofauti ni za kufundisha. Kwa hiyo hata mimi huwaga nikitafuta ushindi wa lazima nitumie mfumo wa mwalimu wa Liverpool. Kwa sababu ni mwalimu wa Liverpool, mfumo wake utatoa utake usitake. Man City inatokana na uwanja wa mfumo wa Man City unatokana na uwanja wao, uwanja gani unakwenda kuutumia. Ujue sisi ni walimu tunabadilika kutokana na viwanja vyetu hapa nchini. Ndio maana unaweza ukajikuta hatuna table, unaweza ukaniuliza leo nimecheza ushirika, mbona hukucheza kama ulivyocheza juzi? Hasa uwanja unaruhusu. Ndio maana hata viongozi wangu wa timu ya polisi nagombana nao sana ni kuhusu uwanja. Uwanja hawataki ni kuushughulikia. Unajua uwanja wa hapa una type tofauti. Kuna siku unakuta mzuri, umemwagiwa maji wiki mwezi mmoja, unakuwa mzuri, unaweka ni type yako unaitaka, mara tu unakuja. Kwa hiyo ni kiupi ni hivyo. Tulianzaga kule Zanzibar, tulikuwa kuna timu yangu ya JK na timu ya mafunzo Zanzibar. Kuna kakaangu anaitwa Emedi Morocco Zanzibar kule, ambapo nafikiri ashafanya mpaka national team. Ni mwalimu alikuwa ananipa ni changamoto kwa sababu yeye alikuwa tayari alikuwa amenizidi umri na alikuwa ashakuwa na muda mrefu wa kufundisha. Kwa na mimi nikaa nina timu yangu ya JKU, bado yeye alikuwa ni mzoefu. Kwa hiyo kile nilikuwa nikifanya mbinu ananiona, alafu kisha mpira ananiambia nimekubana ni kwa sababu ulifanya kitu fulani. Kwa hiyo yule alikuwa amenipa ni kipindi ni kigumu sana. Alafu baada ya kuja huku bara, unajua ni walimu wengi hawakai sana kwenye vilabu. Inakuwa ni shida. Lakini Meki alikaa sana Kagera, naye alikuwa kidogo ananipa tabu kidogo kila tunapoona. Kwa hiyo unapojua ninakwenda ni kukutana na Meki, ninajua kabisa Meki ana tepu gani na mimi nijiandae vipi.
Ni mchezaji gani ambaye ulikuwa ukienda kukutana naye lazima ukae vizuri kidogo, hata zile mbinu zako uambie vijana mara mbili mbili, bana huyu piteni hivi, huyu msimfanye hivi, huyu bana asifanye hiki?
Mie bado ni mgonjwa zaidi ni wa Tanzania. Unaona, unajua unapocheza na timu sana hizi vilabu viwili vya Kariakoo vinakuwa vina wachezaji quality. Kwa hiyo quality, mimi kuna mchezaji nilikuwa namhofia, alikuwa kwa mtu mzima lakini si mtu mzima, Emmanuel Okwi. Mimi nilikuwa ninawaambia yule anafunga goli kwa design yote, kichwa anafunga, yani kila design. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa kidogo anakupa shida. Unajua hata yani ukitaka kumkabe hivi yeye anakufunga goli hivi.